Wachezaji ambao wako nao nusu yao hawajui wacheze namba ngapi. Hapa ground tuko na vijana, mimi nikiwemo, yule naweza tusimame na ODM tuhakikishe hakuna mchezo kwa chama. Mtu kama Junet, mimi sijaipenda Junet.
Akwende huko.
Hiyo mimi naongea mbele ya kamera, sijaipenda Junet hata dakika moja, kwa sababu hii jamaa wakati wa kampeni aliongea sana.
Akwende. Kwanza yeye ndiye ali nini maka Chebukati akatangaza mambo huko.
Nani tunaongea bwana, mimi nitakupiga kofi. Unajua hizi vitu naongea ni za maana.
Ongea baba.
Mimi nataka niambie Raila, ukitaka kuwini hii kiti ya president, tumeangalia kwa ground na tumepokea ripoti kutoka mbalimbali, hata kule Eldoret kuna jamaa umeweka kule Eldoret kuwa chairman wa chama ya ODM, anakula 350,000 na hakuna kitu anafanya. Usipo
Amesahau mpaka walemavu.
Bwana no bwana okera omera.
Kanga ongea.
takupiga ngumi.
Kanga ongea. Okanga ongea.
Bwana ketho ne ng'ano we ng'ano wuo ang'o atimo?
Sodongo wuoyo.
Usiku nyamaza, nyamaza bwana.
Omanani, sawa.
Mimi nataka niambie Raila, tafadhali, hiyo nyumba ya ODM, kando na kuwa watu wa register kwa ODM, huko nyuma ya kamera fagia watu. Kuna watu wako kwa ODM kufanya biashara. Mimi najua na naongea ile kitu iko ground. Wanasema Raila sio mbaya, wale watu ambao wanamzingira au watu wale wanazingira Raila Odinga ndio wanamesi baba. Hii kiti baba angekuwa ameongeza kiti ya president, amekalia tamu mbili, saa hii tungekuwa tunaongea baba Raila Amolo Odinga retired president ako nyumbani,
Silikuwa 207.
lakini ako na timu mbaya. Na ndio sisi vijana tunasema tafadhali Raila, usijaribu kuweka ile timu ambayo ilikuwa mbele 2022. Hii kiti ilikuwa yako, lakini timu ilikuwa mbele nilifanya ukaluzi hii kiti. Watu wamepewa pesa ya agent, wamepotea nayo, wameenda kukula raha. Wameshajua yeye ataelect kuwa MP, amepotea na pesa. Yeye hataki kujua Raila huyu mwenye amefanya nimekuwa MP atakuwa president siku gani?
Ati amepewa certificate direct.
Na nini nitakuwekelea kofi? Unajua mimi naongea nikiwa serious, wewe una joke.
Asante umenolea. Sawa.
Ibro goyi ka, ibro wacho ni ogoyi no.
Kigo ana tima makosa. Okanga ongea baba.
Bwana ang'o mathegi ng'ano kisamet wega biro e bunge.
Amer nade, bineno kamer.
To kiwega we bwana wuo toke bwana sauti dhi wuoyo.
Okanga continue. Bwana hii.
An kawuok ato kawuono ka wega pan dhoge no wewe. We bwana unanipigia na sema.
Mimi nataka niseme wale watu ambao walikuwa mbele kwa kampeni ya Raila 2022 wasiwekwe hapo mbele 2027.
Hello?
Kwa sababu gani? Mimi mahali nilipigia kura polling station ile nilikuwa, ile klasi nilikuwa president candidate wa ODM wa Azimio, yule ambaye alikuwa anawakilisha upande wa president hajaingia, na UDA alikuwa ameingia. Masupervisor wale walikuwa na supervise kura ya Raila Odinga 2022 ama hiyo miaka yote, ni time baba kama anataka kukalia hii kiti afanye reshuffling, na kama hataki kukalia kiti asapoti mtu mwingine.
Ulikuwa stream gani?
Sisi kama watu wa Azimio hatutakuwa tunagonjeka kila wakati. Kila election Raila Odinga tunampigia, wanatuibia, tunampigia, wanatuibia. Kwa sababu gani?
Waliiba kwa stream ya.
Wale watu ambao wana supervise kura Raila Odinga wanakula mpaka hongo.
Ulikuwa stream gani?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tafadhali, ODM ni chama kubwa, na mimi najua hii ujumbe itafikia Raila Odinga. Katika ODM saa hii naweza taja tu wabunge watatu wale ambao wako strong Wale ambao wamesimama na baba Raila Amolo Odinga. Babu Owino, huyo ndio mtu wa kwanza.
Paul Ngele.
Mtu wa pili Edwin Sifuna. Mtu wa tatu Ole Ndama Olekina. Na ule mbunge ambaye ako Bungoma, yeye ndio mtu wa Azimio peke yake. Hao watu wengine wanafanya biashara na Raila Odinga na Mheshimiwa PK Salasya. Kwa hivyo tunasema na Simba Arati kule Kisii, huyo ni governor. Magavana wale wamesimama na Raila, wale wanajua Raila ni nani. Simba Arati, Orengo, Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga, hao ndio magavana wanajua Raila ni nani.
From Dagoretti to governor. No Paranya.
Kuna mwingine anaitwa huyo wa Kakamega County, huyo Barasa ndio bora kabisa. Na Omili Geza Geza ni mbunge, amesimama na Raila. Mimi nataka nionye Raila kama mimi kijana yake, tunasikia uchungu. Hauwezi kuwa na wachezaji wale hawajui mtu anacheza namba 6 na anaenda kujifunga on goal. Hao watu ndio wanakufunga on goal. Wakishajua hao wameshatangazwa MP, kura yake walindi, wanaenda kutombana.
Ati direct ticket.
Era.
Ati direct ticket.
Ma mitogi ni omera.
Na nini mimi nitakuvuta wewe. Nini baya?
Ongea umalize bwana. Microphone. Okanga continue. Okanga continue.
Bana kuwiji.
Namba 2, tumeona kwa chama ya ODM watu wakishachaguliwa wako na tu girlfriend huku nje, tusichana wanaenda wanawakula, wanawaambia nikikukula nitakupea nominated MCA kwa ODM. Wanaleta kwa hiyo chama, amekula huyo msichana, wanampea nominated. Wale watu wamepigania chama, tunawekwa nje. Hii Jacaranda sasa ingekuwa na nominated watatu kwa chama ya ODM ama kwa chama ya Azimio.
Kama wewe.
Tumekufa na hii chama, tumekufa na Azimio. Kama ni kuwekwa ndani, tumewekwa ndani na hatujabanduka.
Tumepigwa mpaka marungu.
Kwa hivyo mimi nataka niambie Raila, ushauri yangu, tunakupenda, lakini timu lazima ushuffle. Ile timu ambayo iko ndani nje ya kamera hiyo, shuffle hiyo timu, toa hiyo timu iende mbali, toa hiyo watu.
Afanye reshuffling. Afanye reshuffling.
Unamesiwa. Ken, tutoa hapo huyu mtu mimi niongee bwana. Unajua hizi vitu naongea vitu za maana, wewe unatupigia hapa kelele.
Okanga continue.
Jua uelewa.
Nani?
Okanga
Shida yako inakuanga nini wewe?
Usiku.
Bwana.
Usiku nyamaza bwana.
Alafu unafikiria changa utapigwa hapa.
Na tunakujua.
Changa gani?
Utapigwa.
Changa gani?
Usiku nyamaza bwana.
Utapigwa.
Na si nimenyamaza.
Utapigwa.
Ai.
Hapo utapigwa.
Si ndio hii nimenyamaza, ndio hiyo.
Utapigwa.
Ne hata kama wewe ni kabila yetu, nyamaza bwana.
Aro
Sawa.
Si ndio nimenyamaza.
unafikiria wewe.
Hizi vitu jamaa anaongea.
Unafikiria ni changa tunauza hapa?
Si ndio hii nimenyamaza.
Na nitakupiga maombi.
Usiku.
Bas, bas, amenyamaza.
Bwana achana.
Amenyamaza.
Nataka nimalizie. Nipe ndugu yangu Mosha aongee. Sisi kama wananchi wa bunge ya Jacaranda, ukiona mimi Nuru Okanga, Omosh, wale tuko hapa Jacaranda na wengine Kennedy Songa Songa na Nywele Sosi, hii msafara ya ODM tungekuwa tunatembea kwa hiyo msafara, lakini kwa sababu tuko na makateli hatuwezi enda kwa hiyo msafara, hatuwezi. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Tungekuwa tunatembea.
Hapo hapo bongo.
Tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Odinga, na hii ujumbe imfikie, ya kwamba sisi kama vijana wa Jacaranda tumekasirika.
Ngamudu achue.
Nuru Okanga, Kennedy Songa Songa, Nywele Sosi, Tolibaga, Omosi, hiyo msafara yenye Raila si ati pesa Raila hana, na si ati Raila hawezi kutumanage sisi twende hizo mikutano. Wale wamemzingira wanafikiria sisi tukitoka hapa chini tukienda huko tutawafinyilia chini. Sisi hatuna haja na nyinyi. Sisi tuko haja na Raila kuwa president wa hii nchi. Sisi hatuko na tamaa kama nyinyi.
Juu aliteseka.
Sisi tuko na haja siku moja tuwache legacy tukisema Bunge ya Jacaranda ilisupport Raila mpaka 2027 akawa president, na hiyo ndio focus yetu. Kwa hivyo ukimaliza mambo ya ODM, ukifanya uchairman wa ODM, lazima uangalie hiyo nyumba, ni nani unapea chairman, nani unapea secretary, ni nani unapea PA, ni nani unapea nini
Na machialedi. Na machialedi.
na machairlady. Angalia hiyo kitu kimakini, kwa sababu hapo mahali pa kuchagua machairman wa ODM, hapo ndio mesi inatokea. Na mambo ya kupeana ticket direct kwa watu wengine ati kwa sababu anakushika koti, wachana nayo. Watu waende kwa ballot. Hata kama mimi ni Rokanga, niko tayari kwenda kumenyana na mpinzani wangu kule nyumbani, siwezi ogopa.
Hiyo ni
Kama wananchi watakubali nitaenda, wakikataa nitarudi nyumbani.
hiyo Nuru.
Hii mambo ya kupea watu direct ticket ni unaona mtu akishapita anachukua kasichana anapeleka lodging. Angalia election yenye ilikuwa ya Ruto. Ruto alitushindia tu kitu moja. Wakati kura iliisha, wale mabodyguard walikuwa magavana, MP wote walienda Bomas. Wote walikuwa Bomas. Huo umeanguka, huo hujaanguka, Bomas. Wote walikuwa Bomas. Sisi tumeenda KICC. Tunatandika carpet. Hiyo ndio advice mbaya walipea Raila. Kiti napeana Bomas, watu wako KICC wanatandika carpet wanacheza.
Kina anapigana na watu karibu auawe.
Wengine anapigana huku Bomas, watu karibu awawe, karibu alifinywa sehemu zake nyeti.
Ni kweli.
Watu wanacheza oloko huko KICC. Tungeshauri baba 2027 ukue Bomas hapo na hapo na Ruto. Na mimi unipee kuwa agent number 1 kule Bomas. Ni wewe ama niue mtu?
Hivyo.
Mambo ni mawili. Niue ama waniue. Hiyo nimeapa.
2027
Nikimalizana na election Kholera Ward, ndege chap chap.
mpaka
Nairobi Bomas ndani. Tumenyani huko na wanaume. Kama kuna mtu angepewa kiti kubwa katika bunge ni huyu kijana ambaye anaitwa Olekina. Olekina mpaka alipiga Chebukati, lakini hakuna kitu alipewa. Wamekuja kupatiana vitu, anapewa tu watu wengine. Wala Babu Owino hapa ameng'ang'ana, hakuna kitu amepewa. Bwana, mimi naambia Raila Odinga, advice wako ni wa wabaya.
ni mtu bure kabisa.
Advice wa wale wana advice baba, tulikuwa na Uhuru Kenyatta, former president, tuko na Matiang'i, tuko na Eugene Wamalwa amesimamia majeshi Kenya mzima.
Kweli.
Tulishindwa aje?
Hata sijui, hata sijui bwana.
Hii kitu ilienda aje?
Ilikuwa ni ulimi ya Chebukati kutangaza tu, unajua ni ulimi ya Chebukati akitaka kwa sababu kwa
Mwisho mimi nataka nirai baba, tunakupenda hii Jacaranda, tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho.
na tutazidi, na tutazidi kukupenda
Martha Koome ndiye alileta hii shida. Na Ruto ulisema judiciary ni independent. Tumeona umekuwa na Martha Koome. Hatujui ni pesa ulikuwa unamumalizia ama hatujui mlikuwa mnapanga nini State House. Kama ni shoti mbili ilikuwa imebaki, sisi hatujui.
in future time.
Ama mnataka kuuza Kenya. Hakuna venye president wa Supreme Court anaenda kukaa State House ati wanajadiliana kuhusu kesi. Haje.
Na ni independent
Mimi nasema hivi hapa chini, hata Moshi amekuwa na kesi, hakuna kitu alihongana kwa sababu hakuna evidence. Hata mimi tarehe 8 niko na kesi kotini.
mpaka usiku wa manane.
Hawa chini hawa wanaitwa aje watu
Majisikie sijui nini wao ni machifu.
magistrates. Hawa ma magistrates hapa chini hakuna ufisadi, lakini ufisadi iko huko juu, inaanzia kwa Koome. Na mimi niliambia Martha Koome, hata kando na kuweka State House, chukua kidole yako ya kulia, weka nyuma, unuse. Venye utasikia ndio Azimio tulisikia.
Wakenya, Wakenya, Wakenya.
Tulisikia hivyo kwa Kenya mzima. Philomena Mwilu alisema hata kama venye umeamua hivi, kuna watu wana feel hard mahali. Hivyo hata venye ulienda State House tulifeel uchungu.
Na hiyo meno yake
Chukua kidole, weka nyuma, nusa. Kama mkitaka kunifunga mnifunge. Mimi hiyo siogopi, na mimi nawaambia ukweli.
hata amechelewa.
Kwa sababu hamtakuwa mna mesi inji, alafu mna sisi watu wa Azimio tukiongea tunawekwa ndani. UDA akiongea anapiga watu marisasi wanatembea. Wakina wajinga, wakina Osoro. Osoro, you are very stupid. You are stupid. Na mtu anitafutie Osoro ni mchape makofi.
It's stupid indeed. Stupid indeed.
Hatuwezi ruhusu ujinga ya udikteta katika nchi yetu ya Kenya.
Stupid indeed.
Salasya amepiga tu MCA kwa kumpanguza.
Alafu anapinga babu.
Kumweka mzuri, umekaa mbaya, unaonyesha mboga. Umekaa mbaya. Pap! Ameitwa EACC. Mara ya kwanza mtu kuitwa EACC. Barasa amekula Ketraco, Obada ameua Sharon na mtoto kwa tumbo. Ule mjinga wa Bungoma anaitwa Didmus Barasa amepiga mtu risasi.
Aisha Juma.
Yule Aisha Juma alileta boyfriend kwa nyumba akakataa kumlipa. Boyfriend akaenda milioni 2 akakuja kutuambia ati wamemuibia milioni 2. Kwani sisi ndio wajinga? Lipa watu wakikufanyia kazi kwa nyumba walipe. Ukiita boyfriend kwa nyumba lipa yeye. Lipa yeye. Watu wameua kwa hii serikali na wako. Wakina Musalia Mudavadi, Lang'ata imeenda. Wetangula, embassy ya Kenya imeenda. Ako kwa UDA. Mnatuambia nini kila wakati?
Si hata Ruto aliua Msando.
Azimio, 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 Azimio. Mimi namaliza hiyo topic yangu kwa kuambia shika.
Si aliua mpaka Msando. Akaua mpaka Jacob Juma.
Sita huyu jamaa akiwa hapa sitaongea.
Na ukiongea mimi nitakufunga mdomo wewe.
Shika.
Ah, ongea tu, tunataka wewe nani?
Mimi kwa fikiri umeenda shule.
We, usiku wa manane.
Nyamaza nani bwana?
Hakuna maneno.
Akiwa hapa sitaongea, atapiga nduru, hakuna kitu.
Wa odhi.